Yaqulu Allahu azza wa jalla wa huwa asdaqul qailin an ashabil kahf innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika hao ashabul kahfi walikuwa ni vijana wamemwamini Mola wao, nasi tukawazidishia mwongozo. Jambo la kwanza, fitia walikuwa ni vijana. Kwa hiyo mabadiliko yanaletwa na vijana. Kitaka watu wabadilike kiakhlaqi, wabadilike kimaendeleo, ni lazima wafanyiwe himma vijana. Lakini wakifanyiwa himma vijana, kuna jambo la pili, amanu birabbihim, na wao vijana wawe tayari kumwamini Allah, wawe na islahi ndani ya nafsi zao. Wakiwa wamesuluhika ndani ya nafsi zao, linakuja jambo la tatu, na ni taufiki ya Allah subhanahu jalla jalalu, wazidnahum huda, na Allah na yeye atazidisha uongofu wake. Aya hii ndio inatupa mwongozo wa namna ya kusuluhisha jamii zetu na namna ya kuleta maendeleo ya kiakhlaki na tabia njema katika jamii zetu. Ewe kijana, jitahidi katika dini yako, mkono kwa mkono hadi peponi.
سيصنع من كتابي عزتي.